فننصح طلابنا بعدم التدخل فيما بين طلبة العلم وبين المشايخ. إن خطأ شيخ شيخا فليكن الرد من الشيخ. وأنت لماذا تتعب نفسك؟ ماذا تستفيد من التدخل بين المشايخ؟ إنما تقع في الغيبة والطعن في العلماء وفي طلاب العلم، ما استفدت شيئا بل خسرت. لذلك ننصح شبابنا أن يبتعدوا من هذا الموقف وهو غير لائق بهم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد صادق الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، بعدكم حميد الله سبحانه وتعالى na kumtakia sala na salam mtume wetu Muhammad alayhi salatu wassalam. Ndugu zangu katika iman, kana salafuna salih rahimahumullah ta'ala yuhadhiruna an-nas min sabb al-ulama wat-ta'n fihim. Ndugu zangu katika iman, walikuwa salaf as-salih rahimahumullah ta'ala wakiwatahadharisha watu kutokamana na jambo la kuwatukana maulama na jambo la kuvunja heshima za maulama. Bali katika mu'taqad wa ahlus sunna wal jamaa ni kuwasema vizuri maulama wale waliotangulia na wale ambao tuko nao, kuwasema vizuri pasi na kuwatukana. Huo ndio mu'takadi ambao wako nao Ahlus Sunna wal Jamaa. يقول الإمام الطحاوي رحمه الله تعالى في عقيدته. الإمام الطحاوي رحمه الله تعالى نسمى katika aqida yake, yani aqidatu الطحاوية, anasema wa ulama as-salaf min at-tabi'in wa man ba'dahum la wa ulama as-salaf min as-sabiqin wa man ba'dahum min at-tabi'in أهل الخير والأثر وأهل الفقه والنظر لا يذكرون إلا بالجميل ومن ذكرهم بسوء فهو على غير السبيل. الإمام الطحاوي نسمى وعلماء السلف na wanawazuoni wa salaf, yani waliotangulia, min as-sabiqin, kwa maana waliotangulia, wa man ba'dahum min at-tabi'in, na wale waliokuja baada waliotangulia, ahli alkhair wal athar, kwa maana watu wa sunna, wa ahli alfiqh wan nadhar, na watu wa ilm, la yudhkaruna illa biljamil, hawatajwi isipokuwa kwa uzuri. Wa man dhakarahum bisu'in fahuwa ala ghairi sabil, na yoyote atakayewataja kwa ubaya basi hayupo katika njia ya sawa sawa, njia ambayo wanakwenda nayo Ahlus Sunna wal Jamaa. Ima atakuwa yupo katika njia za makhawarij, au yupo katika njia za Haddadiyya, au yupo katika njia za Mumayyi'a na njia mfano kama hizo, lakini hatakuwa kwenye njia ya Ahlus Sunna wal Jamaa. Ahlus Sunna wal Jamaa Katika mu'taqadi wao ni kuwasema vizuri maulama wao, bali kuwatukana maulama ni jambo baya mno. Jaa fi al-Mu'id fi adab al-mufid wal-mustafid عن الإمام أحمد رحمه الله. Imekuja katika kitab Al-Mu'id fi Adab al-Mufid wal-Mustafid kutoka kwa al-Imam Ahmad rahimahullah ta'ala annahu qal, kwamba al-Imam Ahmad amesema luhumul ulama'i masmuma man shammaha marid wa man akalaha mat. Al-Imam Ahmad rahimahullah anasema luhumul ulama'i masmuma, nyama za wanawavyuoni ni zenye sumu, nyama za maulama ni zenye sumu. Man shammaha marid, yoyote atakayenusa ataumwa. Wa man akalaha mat, na yoyote atakayekula nyama za maulama, kwa maana akawasema maulama kwa ubaya, basi huyo atakufa. ومثل هذا الكلام ينسب إلى الإمام ابن عساكر وغيرهم من الأئمة رحمهم الله تعالى رحمة واسعة. Na mfano wa maneno kama haya pia yananasibishwa kwa al-Imam Ibn Asakir, kadhalika na wengineo katika aima waliosema maneno kama haya. Kwa hiyo nyama za wanawavyuoni ni nyama zilizokuwa na sumu. Yule ambaye atakayenusa ataumwa, na yule ambaye atakayekula atakufa. Hana njia ndefu katika masala ya ilm na masala ya ilm na masala ya dini. Bali alwaqi'atu fi ahli alilm yu'tabar min kaba'ir adh-dhunub, bali lile jambo tu la kuwatukana maulama linazingatiwa ni katika madhambi makubwa. Kumtukana mtu wa kawaida tu ni katika madhambi makubwa, seuze kumtukana alim min alulama. Yaqulu al-Imam Ahmad ibn al-Adhra' rahimahullah ta'ala, al-Imam Ahmad ibn al-Adhra'i rahimahullah ta'ala anasema alwaqi'atu fi ahli al-ilm wala siyama akabiruhum min kaba'ir adh-dhunub, kuwatukana wanawavyuoni hasa hasa wanawavyuoni wakubwa, min kaba'ir adh-dhunub, ni katika madhambi yaliyokuwa makubwa. Kwa Muislamu hatakiwi kumtukana mwanawachuoni, hasa ahlus sunna wal jamaa, na hasa katika tulab al-ilm. Wala yuflihu talib al-ilm idha kana yata'allamu alwaqi'ata fi an-nas qabla an yata'allama mas'alatan fi ad-din. Wala hataweza kufaulu mwanafunzi ikiwa yeye anajifunza kuwatukana watu kabla ya kujifunza mas'ala katika dini. Wadhakara dhalika sahib tartib al-madarik عن أبي سنان الأسدي رحمه الله تعالى قال: إذا كان طالب العلم قبل أن يتعلم مسألة في الدين يتعلم الوقيعة في الناس متى يفلح. Anasema Sahib Tartib al-Madarik kutoka kwa Abi Sinan al-Asadi rahimahullahu ta'ala anasema, idha kana talibul ilm, atakapokuwa mwanafunzi, kabla an yataallama mas'alatan fi ad-din yataallamu alwaqi'ata fi an-nas, kabla ya kujifunza mas'ala katika dini akawa anajifunza jambo la kutukana watu, mata yuflih, lini ataweza kufaulu mwanafunzi kama huyo? Baadaye kujifunza masala ya dini, yeye anajifunza masala ya kutukana watu, na ubaya zaidi anawatukana ahlul ilm. Bal dhakara al-Imam al-Dhahabi rahimahullah fi siyar a'lam an-nubala an Abdullah ibn al-Mubarak, ametaja al-Imam al-Dhahabi rahimahullah ta'ala katika kitabu chake Siyaru A'lam an-Nubala kutoka kwa Abdullah ibn al-Mubarak rahimahullah ta'ala qala man istakhaffa bil ulama dhahabat akhiratuhu wa man istakhaffa bil umara dhahabat dunyah wa man istakhaffa bil ikhwan dhahabat muru'atuhu. Al-Imam Abdullah ibn al-Mubarak rahimahullah ta'ala nasema, man istakhaffa bil ulama, yoyote atakayewadharau wanawachuoni kwa kuwasema vibaya, kwa kuwatusi, dhahabat akhiratuhu, kwa maana dini yake itaondoka, yani akhira yake itaondoka, kwa maana dini yake itaondoka. Mwisho atakuwa ni mtu ambaye hana dini, yupo yupo tu. Waman istakhaffa bil umara dhahabat dunya, na wale ambao wenye kuwadharau viongozi, wakawadharau watawala wa nchi, wakawa wanawatukana na kuwasema vibaya katika manabir wa inda nnas, dhahabat dunya, dunia yao itaondoka. Ima watafungwa katika magereza au watauawa au watakimbia katika nchi zao. Na huu ndio mwisho wa watu ambao wenye kuwadharau na kuwasema vibaya watawala. Waman istakhaffa bil ikhwan, na yule ambaye mwenye kuwadharau ndugu zake, dhahabat muru'atu, murua wake utaondoka, kwa sababu kila mtu atamdharau, kila mtu atakuwa hakubali mtu kuishi pamoja na mtu ambaye mwenye dharau. Sasa tumeyatanguliza maneno haya au akwali hizi za ahlul ilm kutokana na munasaba wa kijana mmoja aitwaye Abu Rajab, hadana Allah wa iyah. Kijana huyu alikuwa na kijana ambaye mwenye ujasiri katika jambo la kuwatukana maulama. Alikuwa yeye haoni shida yoyote kuyarembea maneno yake machafu kwa wanawavyuoni, tena wanawavyuoni wakubwa wenye kutegemewa na ahlu sunna wal jamaa. Miongoni mwa wanawavyuoni wakubwa ambao akiwarembea maneno makali kama vile Sheikh Muhammad ibn Abdullah al-Imam hafidhahu Allah ta'ala, kadhalika Sheikh Muhammad ibn Hadi hafidhahu Allah ta'ala, mpaka alikuwa anafika kufurahia Ile kesi kama tulivyofahamu iliyopelekwa na Saafika katika mahakama wakiwa wanamshtaki Sheikh Muhammad bin Hadi Al-Madkhali hafidhahu Allah Ta'ala kuhusiana na jambo la qadhf. Wakawa wananukuu maneno na kusema kwamba wakiwa wanachonganisha baina al-mashayikh, mpaka yeye alifikia kusema akinukuu maneno ambayo yalikuwa yamesambaa kwa wengi miongoni mwa Saafika, wakiegemeza maneno hayo kwa Sheikh Rabi' hafidhahu Allah Ta'ala kwamba Sheikh Rabi' amesema man lam ya'khudh bihukmi al-mahkama fahuwa laysa bisalafi, yule ambaye hakuchukua hukumu ya mahkama basi huyu atakuwa sio salafi. Wakaegemeza maneno haya kwa Sheikh Rabi', na yeye ndo alikuwa kinara wa kuyasema maneno haya Abu Rajab hadana Allah wa iya. Lakini leo hatuwasikii tena kuyasema maneno haya, na walikuwa wakifurahi na hukumu iliyotolewa na mahakama juu ya kadhia hii. Lakini kesi ile baada ya majaji kuisimamia na kufuatiliwa, hukumu iliyotoka ni baraatu الشيخ محمد بن هادي عن هذه التهمة. Mahkama ikatoa maamuzi ya kumweka mbali Sheikh Muhammad bin Hadi hafidhahu Allah Ta'ala na tuhma hii. Sasa hatujamsikia tena Ibn Rajab kusema chochote kuhusiana na jambo hili baada ya mahkama kutoa baraa kwa Sheikh Muhammad bin Hadi, na wala masaafika wote ulimwenguni ambao walikuwa wakifurahia jambo lile na wakisema kwamba eti wanafurahi kutekelezwa hukumu ya sheria ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo je, ile baraa iliyotolewa na mahakama haikuwa ni hukumu ya sheria ya Allah Subhanahu wa Ta'ala? Kwa hiyo ikiwa maneno haya kweli ni maneno ya Sheikh Rabi' ambayo ilikuwa akiyasema na kuyatangaza Abu Rajab hadana Allah wa iyah, akiyatangaza na akiyazungumza mbele za watu kwamba Sheikh Rabi' amesema man lam ya'khudh bihukmi al-mahkama fahuwa laysa bisalafi, tunawaambia fa antum baina amrayn kullu amrin amaru min athani, mpo baina ya mambo mawili na kila moja katika hayo mawili ni chungu zaidi kuliko la pili. Al-amru al-awwal an ya'khudha bihukmi al-mahkama, wachukue ile hukumu ya mahkama iliyowekwa, ile hukumu ya mahkama ambayo iliyotolewa na qadhi, wa huwa bara'atu al-Sheikh Muhammad ibn Hadi, na mpaka leo wamekaa kimya, hawajaitangaza tena hukumu ya mahkama. Wathani rafdhu hukmi al-mahkama, na jambo la pili wakatae, waipinge hukumu iliyotolewa na mahkama. Wa huna hakama al-Sheikh Rabi' hum laysu bisalafiyyin, na Sheikh Rabi' amehukumu kwamba atakayepinga hukumu iliyotolewa na mahkama huyo atakuwa sio salafi. Sasa tunamuuliza Abu Rajab na wenziwe, mpo katika upande gani? Je, mmechukua hukumu ya mahkama ambayo ni baraatu Sheikh Muhammad bin Hadi, au mmechukua rafdhu hukmi al-mahkama, mmepinga hukumu iliyotolewa na mahkama?
Ambayo hii kwa Sheikh Rabi nyie mtakuwa sio masalafi. Hili tulikuwa tunamtaka huyu ndugu yetu Abu Rajab alijibu hili. Lakini katika haya ambayo au akwali hizi za maulama ambazo tumezitaja, kauli ya Imam Muhammad Abdullah ibn al-Mubarak rahimahullah ta'ala aliposema man istakhaffa bil ulama dhahabat akhiratuh, yule ambaye atake wadharau, kuwatukana, kuwakebehi maulama, basi akhira yake itaondoka, kwa maana ataondoka dini yake. Na maneno haya ni kalamun waqi'iyya, ni maneno ambayo tunayashuhudia kwa macho yetu. Huyo Abu Rajab alikuwa na maneno mengi sana. Wallahi, juzi ameonekana kwenye klipu ambayo inatembea katika mitandao akicheza na kuimba pamoja na wanawake ambao qasiyatun ariyat mailatun mumilat ruusuhunna kaasnimati albukht almaila, wanawake ambao wamevaa nguo lakini wako uchi, minywele yao iliyokuwa na misuko misuko mikubwa, eti kubwa wanasherehekea kujengewa shule ya sekondari. Allahu musta'an. Hilo ndo limekuwa jambo kubwa la kufanya mikhalafa ya wazi kama hii. Lakini haya ni maneno ya maulama, haya ni maneno ya aimma. Man istakhaffa bil ulama dhahabat akhiratu. Na hili si kwa yeye tu Abu Rajab, bali wote ambao walikuwa kazi yao kuwatukana maulama, kuwasema vibaya maulama, mwisho wa hatima yao dini yao imeondoka. Tukimwangalia Hani ibn Breik hadana Allah wa iyah, ambao wao ni shekhe mkubwa ambao wanamtegemea. Hani ibn Breik alikuwa akiwatukana maulama wa Yaman, wale kibar ulama al-Yaman. Hani ibn Breik alikuwa akiwatukana akina Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab al-Wasabi, wakina Sheikh Abdul Aziz al-Bura'i, wakina Sheikh Muhammad al-Somali, wakina Sheikh Muhammad ibn Abdullah al-Imam, wakina Sheikh Abdul Rahman ibn Umar al-Mar'i al-Adani. Allah warehemu waliokuwa hai na awahifadhi wale, awarehemu walio, awahifadhi waliokuwa hai na warehemu waliokufa. Lakini Hani alikuwa akiwasema vibaya, na ilifika maulama wale kibaru ulama sunna fil Yaman ambao hawa niliowataja, wakamtahadharisha Hani ibn Breik. Lakini pamoja na kutahadharishwa Hani, kuna watu wakakataa tahadhir za kibar ulama sunna fil Yaman kuhusiana na Hani ibn Breik, wakakataa kabisa. Na hili tumeliona wakati ilipotokea kadhia ya Sheikh Abdurrahman ibn Umar al-Mar'i. Baadhi ya maulama wakatahadharisha markazi ya Fuyush, lakini baadhi ya maulama wakasema hapana, hakuna jambo ambalo kubwa la kupelekea tahadhir, Wakawataka wanafunzi waendelee kusoma na waendelee kustafid kutoka kwa Sheikh Abdurrahman ibn Umar al-Mar'i. Sasa katika kadhia hii ya Sheikh Abdurrahman kuna watu bado walikuwa wakichukua maneno ya Hani ibn Breik, pamoja na kwamba kibar ulama sunna fil Yaman tayari wameshamtahadharisha Hani ibn Breik. Tulikuwa tunakumbuka Abul Fadl Qasim Mafuta hadana Allah wa iyah alikuwa akiyasoma maneno ya Hani ibn Breik katika kadhia hii, na wakati huo kibar ulama sunna fil Yaman tayari washamtahadharisha Hani ibn Breik na mwenendo wake anaokwenda nao. Maulama hawa hawa ambao walimtahadharisha Yahya al-Hajuri, na yeye alikuwa akiwataja katika kadhia ya Sheikh Yahya al-Hajuri, akiwataja maulama hawa akiwaambia mahajawira wale wa Tanzania kwamba hawajakubali aqwal za kibar ulama sunna fil Yaman. Alikuwa akiwataja hawa akina Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab al-Wasabi, akina Sheikh Abdul Aziz al-Bura'i, akina Sheikh Muhammad al-Somali, akina Sheikh Muhammad ibn Abdullah al-Imam, akina Sheikh Abdurrahman ibn Umar al-Mar'i al-Adani. Alikuwa akiwataja hawa kwamba hawa ndio kibar ulama sunna fil Yaman. Mpaka ilitokea kadhia moja kwa al-akhi Abu Muawiya, alikwenda Adan akiwa amefatana na al-akhi Mbwana Abdi. Katika safari yao waliporudi pale Adan, palikuwa pana muhadhara wa Sheikh Yahya al-Hajuri. Al-akhi Mbwana Abdi akasema kwamba mimi sijawahi kumuona Yahya al-Hajuri, namsikia tu. Kwa akamuomba kwamba wapite ili wamuone, ili yeye apate kumuona alafu ende zao. Na bila shaka walifanya hivyo. Lakini Salim Abu Muhammad akayachukua maneno haya kutoka Fuyusha akampelekea Abul Fadhl kwamba Abu Muawiya pamoja na Mbwana Abdi walikwenda kwenye muhadhara wa Yahya al-Hajuri pale Aden. Huyu bwana Abul Fadhl katika tahadhiri yake alikuwa akiwatahadharisha watu na Abu Muawiya, akasema kwamba Abu Muawiya hakubaliani na aqwal za ulama kuhusiana na Yahya al-Hajuri. Wakati maulama waliomtahadharisha Yahya al-Hajuri ndio hawa hawa maulama ambao wamemtahadharisha Hani ibn Breik, na yeye akawa anatumia maneno ya Hani ibn Breik baada ya kutahadharishwa. Sasa hili ni jambo la ajabu kwa kweli, kwamba wewe unamkataza mwenzio jambo kwamba huyu hakubaliani na maneno ya maulama katika kadhia ya Yahya al-Hajuri, ijapokuwa yeye sio kwamba hakubaliani, yeye alipita kwa lengo la kwenda kumuonesha mtu tu, lakini kutokana na malengo yao yalivyokuwa mabaya na lengo lao ilikuwa ni kutaka kumwangusha al-akhi Abu Muawiya, basi akaleta maneno haya na kusema kwamba yeye hakubaliani na akwali za wanachuoni kuhusiana na Yahya al-Hajuri. Sasa tunamuuliza, je, yeye anakubaliana na maneno ya ulama as-sunna, kibar ulama as-sunna fil Yaman kuhusiana na Hani ibn Breik? Na kama alikuwa anakubaliana na maneno ya kibar ulama as-sunna fil Yaman kuhusiana na Hani ibn Breik, kutahadharishwa kwa Hani ibn Breik, kwa nini aliyatumia maneno ya Hani ibn Breik katika kadhia ya Sheikh Muhammad Katika kadhia ya Sheikh Abdurrahman Ibn Umar Al-Adani rahimahullahu ta'ala? Kwa nini aliyakubali? Sasa gonjwa lile lile ambalo yeye alikuwa anataka kumtupia mwenziwe ndio lile lile ambalo yuko nayo yeye yuko nalo. Na ndio maana Al-Imam Ibn Al-Qayyim rahimahullahu ta'ala anasema, ya ayuha ar-rajulu al-muallimu ghayrahu halla li nafsika kana dha at-ta'limu tasifu ad-dawa lidhi as-siqami min ad-dhana wa min ad-dhana tumsi wa anta saqim la tanha an khuluqin wa ta'ti mithlahu عار عليك إذا فعلت عظيم ابدأ بنفسك فانهها عن غيها فإذا انتهت عنه فأنت حكيم هناك يقبل ما تقول ويقتدى بالقول منك وينفع التعليم. Sasa huwezi wewe unamtupia mwenzio jambo wakati wewe mwenyewe uko nalo jambo lile lile. Na ndio maana tunawaambia hawa jamaa wanafata tarika ya Haddadia. Wanafata tarika ya Haddadia. Mahaddadi wao wanapomchukia mtu wanatumia kila njia na kila hila ili lengo wamwangushe yule mtu. Hii ni tarika ya Haddadia. Wallahi ni jambo la kushangaza sana. Yeye amwambia mwenzio hakubaliani na kauli za maulama kuhusiana na Yahya al-Hajuri, lakini yeye anachukua maneno ya Hani ibn Breik, mtu ambaye tayari hao hao maulama waliomtahadharisha Yahya al-Hajuri ndio wamemtahadharisha Hani ibn Breik. Sasa tunamuuliza, mpaka leo hajazungumza chochote kuhusiana na Hani ibn Breik, na alikuwa akiyatumia maneno yake. Na Hani ibn Breik alipofanya ukhawariji wake, alipoanza kuonyesha alama zake za ukhawariji, akatoka kwenye maandamano ya Aden, ahlul ilm wakamtahadharisha, minhum al-Sheikh Rabi' ibn Hadi al-Madkhali hafidhahu Allah, kadhalika al-Sheikh Ubaid ibn Abdullah al-Jabiri hafidhahu Allah ta'ala, wote wakamtahadharisha Hani, lakini wao mpaka leo matu wasakatu, wamenyamaza kimya, hawajazungumza chochote kuhusiana na Hani ibn Breik. Na ilikuwa ni lazima kwao, lazima wamzungumze Hani ibn Breik, kwa sababu ndio ambayo walikuwa wakimtegemea, wakitegemea maneno yake katika kadhia ya Sheikh Abdurrahman Al-Adani. Lakini pia jambo jingine la kushangaza, baada wao kuona kwamba markazi ya Fuyushi ni markazi isiyofaa kwenda kusoma, tayib, huo ni msimamo wao. Lakini tunashangaa kwamba mashekhe wanakuja kutoka Fuyushi, wamekuja Zanzibar, kati yao wako ambao wanawakaribisha mashekhe kwa message za simu. Hasnu alikuwa akimwandikia message Sheikh Anis Al-Yafi'i hafidhahu Allah Ta'ala, ambaye yeye ndio ana qaim nafasi ya Sheikh Abdullah Al-Mar'i hafidhahu Allah Ta'ala katika markazi ya Fuyushi hivi sasa, na hilo analifahamu, lakini alikuwa akimtumia message, marhaba fi Zanzibar ya sheikhana, anatuonesha message Sheikh Anis antuuliza huyu Hasnu ni nani, mbona yuko wapi Hasnu? Subhanallah, subhanallah. Ukweli wenu uko wapi nyinyi katika dawa? Sasa ikiwa markazi haifai na mashekhe wake hawafai, vipi wanaingia katika nchi, unawatumia message, unawakaribisha?
Sasa hii si nifaq, hii ni nifaq amali. Mnawadanganya watu kwamba markazi ile haifai na walimu wake hawafai, lakini wakija mwawakaribisha. Allahu musta'an. Kwa hiyo kijana huyu Abu Rajab ametoka mbele ya kundi la wanawake akicheza, kuimba na kupiga kofi pamoja na wanawake, na wenziwe kimya, wako bardi, wala hawasemi lolote, wala hawajaonesha kukemea, wakionesha kwamba wanaunga mkono kitendo walichokifanya ndugu yao. Na kama hawaungi mkono, basi ni wajibu wazungumze, wampe nasaha, wampe nasaha aachane na mambo kama yale. Lakini hawawezi kufanya hivi, wallahi hawawezi, kwa sababu wao siku zote ni watu wa kufichiana mambo yao. Lakini mtu ambaye hawafikiani na wao katika yao, basi ndio anakuwa adui mkubwa kwa wao. Na kuna mambo mengine mengi ambayo sitoweza kuyazungumza leo kwa yote, kuhusiana na kadhia ya Sheikh Muhammad al-Imam na namna alivyokuwa akizungumza kijana huyu, akisema kwamba sisi hatukubaliani na kibar al-ulama kuhusiana na kadhia ya Sheikh Muhammad al-Imam. Kwa nini? Kwa sababu maulama wamemtahadharisha. Nani aliyetoa tahadhiri? Ni Sheikh Rabi. Na nani? Sheikh Ubaid al-Jabiri. Kwa wao wakachukua msimamo kwamba ikiwa maulama hawa wawili wamemtahadharisha, kwa maana watu wote lazima wafuate tahadhari za maulama hawa wawili. Lakini kuna maulama, tuambia kuna maulama ambao wamempa udhuru kutokana na waqi ya Yaman ilivyo, hali ya vita, na yeye yuko katika mji ambao wamezingirwa na mashia kila kona, atafanyaje? Na sio kila tahadhiri ambayo wanatoa maulama kwamba inatakiwa kuchukuliwa tu, lazima paangaliwe hoja ambazo zimo ndani ya hiyo tahadhiri. Na haya ni maneno ambayo wanasema ahlul ilm. Ama kulazimisha kwamba lazima watu wachukue maneno ya alimu fulani, ni lazima alimu fulani akitoa tahadhiri au akitoa jarh au akimbidaisha mtu, lazima kila mtu lazima achukue kauli ya alimu huyo. Huu ni uhaddadia, huu ni uhaddadia. Anasema Sheikh Rabi' Ibn Hadi al-Madkhali hafidhahu Allah ta'ala fi raddihi ala Falih al-Harbi, alipokuwa anamraddi Falih al-Harbi, anasema Sheikh Rabi' hafidhahu Allah katika kauli ya Falih al-Harbi alipokuwa anasema amma al-ulama idha takallamu fi mubtadi' fayajibu ittiba'uhum. Anasema kwamba maulama watakapomzungumza idha takallamu fi mubtadi', watakapomzungumza kumzungumza mtu fulani kuwa ni mtu wa bid'a, fayajibu ittiba'uhu, basi inawajibika kuwafuata maulama. Sheikh Rabi' Ibn Hadi al-Madkhali hafidhahu Allah akasema qawluka amma al-ulama idha takallamu fi mubtadi' fayajibu ittiba'uhum, anasema aqul binaan ala qa'idatik Fi bab at-tabdi'. Anasema Sheikh Rabi, nasema kwa kujengea juu ya kaida yako, anamwambia Falihul Harbi katika mlango wa kubidiisha, anasema yalzamuka tabdi'u al-Imam al-Bukhari, itakulazimu wewe kumbidaisha al-Imam al-Bukhari, لأن الإمام محمد بن يحيى الذهلي وأصحابه قد بدعوا الإمام البخاري وآذوه. أنا سيما شيخ ربيع بن هادي المدخلي حفظه الله، أنا سيما وسباب إمام محمد بن يحيى الذهلي ambaye huyu ni mwalimu wa al-Imam al-Bukhari, wa ashabahu, na wale watu wake, kad badda'u al-Imam al-Bukhari wa adhawhu, walimbidaisha al-Imam al-Bukhari na wakamfanyia udhia al-Imam al-Bukhari. Walakin al-ulama wa ala ra'sihim Muslim ila yawmina hadha khalafu al-Imam Muhammad ibn Yahya الذهلي. أنا سمى لكن المعلماء وعلى رأسهم مسلم، وكيونغوزنا الإمام مسلم mpaka hii leo خالفوا الإمام محمد بن يحيى الذهلي، ولمخالف الإمام محمد بن يحيى الذهلي. Akasema watakul limadha khalafuhu, na pengine utauliza kwa nini walimkhalif. Faaqul, anasema Sheikh Rabi, nasema li'annahu laysa ma'ahu wala ma'a ashabihi hujja, kwa sababu hakukuwa kwake yeye al-Imam Muhammad ibn Yahya adh-Dhuhli wala kwa watu wake hakukuwa na hujja. Akasema wal Imam Ahmad nafsu khalafa an-nas fi Sharik ibn Abdullah an-Nakhai wa Abi Nu'aym. Na al-Imam Ahmad yeye mwenyewe aliwakhalifu watu katika Sharik ibn Abdullah an-Nakhai na Abi Nu'aym, li'annahu lam taqaddam lahu al-hujja ala tabdi'ihima, kwa sababu hawakutanguliza kwa al-Imam Ahmad hujja juu ya kuwabid'isha wawili hao. Walau qaddamuha lahu laqabilaha waltazama biha au waltazamaha, na lau kama wangelizitanguliza hujja kwa al-Imam Ahmad basi angelizikubali na angelazimiana na hujja hizo, kama ahidna dhalika minhu wa min amthalihi rahimahumullah, kama tunavyolifahamu jambo hilo kutoka kwa Imam Ahmad na walio mfano wa Imam Ahmad rahimahumullah ta'ala. Akasema famadaru alqabuli warrad huwa alhujja wa adamu, katika kukubaliwa na kurejeshwa jambo huwa alhujja wa adamuha la alhawa, ni kupatikana hoja au kukosekana hoja. Hoja ikipatikana jambo litakubaliwa, na hoja ikikosekana jambo litarejeshwa. La alhawa kama qararta anta fi qadaya alikhtilaf, na sio kufata matamanio kama ulivyotaja wewe kama qararta anta huna fi qadaya alikhtilaf, kama ulivyotaja wewe hapa katika kadhia ya ikhtilaf. Kwa katika kadhia ya ikhtilaf, famadaru alqabul warad huwa alhujja wa adamuha, ima mtu alete hujja jambo lake litakubaliwa, na ikiwa hakuleta hujja basi jambo lake litarejeshwa. Kwa hiyo sio kile ambacho anachosema alimu fulani kwamba watu wote lazima wachukue maneno ya alimu fulani. Huu ni uhaddadia ambao anaupinga Sheikh Rabi' katika maneno yake haya ambayo yamo katika Majmuu Al-Kutub wal-Rasail Al-Sheikh Rabi' ibn Hadi al-Madkhali hafidhahu Allah ta'ala. Na ndio maana sisi tunawaambia katika kadhia ya Sheikh Muhammad ibn Abdullah al-Imam hafidhahu Allah ta'ala kwamba wanawachuoni wameikhtilafiana, ni masala khilafia. Kwa wako ambao waliomtahadharisha, lakini wako ambao walimpa udhur. Kwa hiyo hakuna ulazima kwamba watu wote wachukue kauli ya wale ambao wamemtahadharisha. Wale ambao hawakuona hujja kwa wale ambao wamemtahadharisha watakaa katika upande wa wale ambao wamempa udhur, na wale ambao wanaona kwamba anatahadhiri basi kaeni katika upande ambao mnaona tahadhiri, kama ilivyokuwa kadhia al-Imam al-Bukhari. Wako katika wanawachuoni walikuwa pamoja na Muhammad ibn Yahya adh-Dhuhli, lakini wengine wakamkhalif kama vile al-Imam Muslim. Wala hakukuwa na kukatana, wala hakukuwa na watu kutukanana. Allahu almusta'an. Sasa haya yote taathira yake kwamba kuna uhaddadia ambao umeingia ndani ya as-salafiyya. Biqadri kifaya. وفق الله الجميع لما يحب ويرضى. صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Leo ilikuwa ni siku ya darasa, lakini kutokana na haja ya kuyazungumza haya, basi tumeonelea kwamba tuyazungumze haya, na insha Allah tutakuja kuendelea na darsa yetu ya Al-Qasidatu Allamia katika siku ya kesho biidhnillahi al-karim.